Leo tumekuwepo na mzee wetu Azim Dewji. Yeye yupo hapa, amepambana na baridi, amepambana na timu kwenye mazoezi alikuwepo, na hata kwenye mechi alikuwepo, na ni mtu ambaye alikuwa anashangilia mwanzo mwisho. Ni mtu ambaye alikuwa anapiga makelele, wachezaji pambaneni, mwamuzi, wachezaji, kocha na wote, ili waweze kushirikiana kwa pamoja na kuhakikisha sisi Simba Sports Club tunafanikiwa kupata point 3 kama ambavyo imekuwa. Tumsikilize mzee Azim, nini ambacho yeye atazungumza. Mzee, habari yako?
Namshukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Tunaendelea kwa furaha.
Hali ya hewa Tunisia kwanza unaizungumziaje?
Ni baridi lakini naona joto saa hizi.
Kwa nini?
Kwa furaha.
Kwa furaha uliko nayo.
Ndio.
Nini ambacho kimekufurahisha sana leo?
Unajua, nataka Watanzania waelewe, mie kwa karibu miaka 30 sijasafiri na timu.
Ndio.
Niliombwa na mama, nenda kawasaidia vijana.
Mama yupi sasa? Iweke vizuri watu waelewe.
Mama yuko moja tu Tanzania, mama wetu mpendwa Rais.
Jamhuri.
Na ombi la kiongozi ni agizo. Kwa hiyo nikaamua kuja. Na nilimwahidi kwamba labda Mungu asitake tu, lakini kwa uchezaji tutamfurahisha na tutarudi na zawadi. Lakini kwa kweli kabisa nilikuwa nategemea tupate goli 3. Lakini Mungu ana mipango yake. Labda kama tungepata goli 3 ingetokea fujo, labda wachezaji au na sisi wapenzi tungepigwa, lakini kila kitu Mungu ndio anayopanga. Kwa hiyo namshukuru sana mama, na alituletea salamu kwamba tuendelee kupambana. Half time alipiga simu akasema kwambia vijana waendelee kupambana ili tutoke na ushindi.
Alikupigia.
Kwa hiyo salamu zile nilishindwa kufikisha, maanake unajua sisi haturuhusiwi kuingia kwenye chumba cha wageni au kwenye benchi, lakini tuliendelea kumwomba Mungu ili tubakie na alama 3. Kwa hiyo tumefurahi mno. Kitu kikubwa, nyumbani lazima ushinde. Kama usiposhinda nyumbani utashinda wapi? Lakini ni wanaume tu ambayo wanaingia porini na kwenda kuwinda na kula nyama ya porini, inakuwa na utamu wake zaidi kuliko nyama ya kawaida ya mbuzi au ya kondoo au ya ng'ombe. Kwa hiyo nawapongeza sana wachezaji, nampongeza mwalimu na viongozi ambayo tumefuatana nao kwamba wameweza kurudi nyumbani na kichwa juu.
Umeridhika na umefurahi?
Nimefurahi, mechi ya leo ilikuwa ni muhimu sana kwa Simba. Tunaomba labda mechi ambayo inayofuata watoke draw, basi tutakuwa tumeshamaliza kazi. Lakini mjue Watanzania wote kwamba tulikuwa watatu kwenye msimamo, lakini sasa tunaongoza. Kwa hiyo tuombe tu tuendelee kuongoza, maana tunaposhinda wote Simba na Yanga tunapeperusha bendera ya taifa. Sasa kila Mtanzania, mpenzi wa Simba na mpenzi wa Yanga, tunajua tuna utani, lakini lazima tuwe na uzalendo. Uzalendo uwe kila siku. Kwa hiyo tuombeane, kila mtu aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo nawashukuru Watanzania wote kwa kuweza kutuombea sala zao, kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo nawapongeza Watanzania wote kwa ushindi huu, na hata nawapongeza Yanga kwa kupata ushindi wa jana.
Asante sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Sawa, huyo ni mzee Azim Dewji. Unaweza ukaitamka vizuri kabisa Azim Dewji. Kwa wale wapenda soka, wafuatiliaji wa soka watamfahamu kwa mapambano yake mengi dhidi ya Simba Sports Club tangu miaka hiyo ya nyuma. Pengine kabla sisi hatujazaliwa. Umesikia hapa ametoka kuzungumza mara ya mwisho kusafiri na timu kama hivi Simba ni miaka 30 iliyopita. Miaka 30, pengine vizazi vingi au vijana wengi ambao wanaangalia hapa mbele so walikuwa hawajazaliwa au wengine hawajaanza kufuatilia mpira. Lakini amezungumza ambacho kimemleta hapa kubwa, amemtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, maagizo ambayo amempatia, lakini pia hata wakati wa mapumziko kuna motisha au salamu ambazo amempatia azipeleke kwa wachezaji. Wakati wa mapumziko si rahisi kwa mtu ambaye yuko jukwaani kwenda kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, lakini sasa mara baada ya mechi kumalizika amefikisha hizo salamu. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Tunis, nchini Tunisia. Asante, usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV. Mzee wangu asante sana bwana. Kila la heri.
Asante sana. Mungu awajalie sana.
Asante sana.
Asante.